On top of that, sio kwanza mimi nina respect kitu ambacho nakifanya, naheshimu sana nidhamu yako katika kazi and all stuff, lakini natamani kufahamu hizi ngoma tano ambazo umeziachia, sio EP, sio album, sio nini, umeachia ngoma mfululizo, wenyewe wanaita mfululu, kiasi kwamba baadhi ya mashabiki zako tumepata kushangaa inakuwaje, mbona haraka hivi ngoma tano?
Mfululu, yeah.
On top of that kuna mtu anaitwa Misso Misondo, mmoja kati ya ma DJ ambao wana trend sana sisi Tanzania, na saa 3 umetuahidi Misso Misondo, saa 3 umetuahidi kitu kizito kinakuja.
Yeah, kweli. Oh man. Shout out to Misso Misondo, yeah. Yeah.
Yeah, sasa nataka kufahamu kwa nini Misso Misondo? Kwa sababu ana trend au ni kama kawaida yako kuinua vipaji and all stuff?
Swala sio kwa sababu tu ana trend. Kitu chochote ambacho unaona kimependwa, maanake ni kitu kizuri. Kama uliona watu walikuwa hawamjui lakini alifanya vitu vyake watu wakaanza kumfuatilia. Vile ambavyo watu walipenda na mimi ndio kitu ambacho nimependa. Na mimi waga sipendaki kujificha. I'm very open. Nikikipenda kitu nafanya, ndo niko hivyo. Waga sijali eti wewe msanii gani kafika wapi. Nikishaona tu huyu anafaa nafanya naye. Misso Misondo ni DJ wa vijijini huko. Kuna sehemu moja panaitwa, sikumbuki jina vizuri.
Yeah, lakini pwani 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 huko.
Yeah. Niliona baada ya kuona vitu vyake nikamcheki.
Yeah.
Huwezi amini, nilimcheki DM, vipi, fresh, poa, yeah. Send me some beats, nitumie beats, tunaweza tukafanya kitu. Akanitumia, nikasema okay, kwa type ya muziki wake tunaweza tukachanganya na vitu vyangu tukapata kitu kizuri. Kwa hiyo mimi naenda kuangaikia vitu vyangu sababu nilimuona tu. Niliona clip yake muda sana. Sasa wakati mimi naenda kufanya kazi nikaona kila sehemu anapostiwa, nikasema okay, kumbe mimi nilipenda kitu ambacho hata watu wengine wanafanyaje, wanapenda. So tukaplan, kwao ni mbali sana kule wapi Masasi. So tulisafiri tukaenda hadi kushoot video kule kwao. So tushashoot video, kila kitu kipo tayari,
Na wale jamaa makoti tuwategemee pia.
kila kitu bro.
Sasa.
Kwa watu ambao wanamfuatilia Rayvanny, saa 3 ya leo tunaachia video ya kitu kizito.
Yeah.
Ni sound ya nyumbani kabisa. Ni sound ya Kitanzania kabisa. Yaani acha sio mapiano, si vitu gani, lakini ni sound ambayo ya nyumbani, moves zile dance za nyumbani, so ni kitu ambacho kina promote pia culture ya nyumbani.
Sawa sawa sawa.
So about Misso Misondo, saa 3 tunaachia video, lakini video zingine zinaendelea kutoka pia.
Hongera kwa creativity.
Umepokea zawadi tatu, wewe mbili na mke mmoja.
Yeah.
Ulisema pale hao wengine wamepokea zawadi kulingana wamekuwa wakifanya kitu inaitwa collabs, lakini wewe kabisa unaimba nyimbo za Kitanzania, una yepi ya kusema?
Yeah. Yeah. Mimi kila ambapo napata zawadi au tuzo huwaga inanipa nguvu sana kwamba nifanye kazi kwa bidii ili niweze kuzipata zingine zaidi. Yani nifanye video ya Forever na my baby mama, my love, Fahyvanny, Faima, na imekuwa very successful kwa sababu tumepata tuzo tofauti tofauti. Yeah, moja tumepata kutoka New Jersey. Yeah, oh, no, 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 sorry, Florida, Florida. Yeah. So tumepata, lakini nyingine tumepata kutoka Zambia. Yeah. Ni kitu kikubwa sana kwangu mimi kwamba nafanya kazi na watu wanaipokea. Na hivi tumetoa video nyingine tena, Mwambieni, inafanya vizuri. Kwa hiyo ni kitu kizuri kwangu, kinanipa moyo wa kuendelea kufanya kazi.
Hongera sana.
Talking of Rayvanny, mlirudiana na baby mama and we understand saizi mambo iko sawa. Labda tell us a little bit kidogo, maisha iko aje after kurudiana? Pia tuliona pale umesema hamtaachana tena, mko pamoja kabisa.
Namshukuru Mungu kwamba tunaenda vizuri. Yeah, tulikuwa tunagombana sana mwanzo, lakini sasa hivi tunaenda vizuri. Yeah, tunaenda vizuri.
Labda ulikuja kurealize ni kitu gani kilikuwa kinaleta utata kati yako na baby mama?
Sasa unavyoongea hapo unatengeneza mazingira nianze kuongea. Kuna muda mwingine niwe emotional nianze kulia.
Swali jingine, no, okay.
Lakini I'm so happy. You have to know that I'm so happy. Lakini sitaki kwenda deep sana kuongea. Yeah, kwa sababu tunapitia moments tofauti.
Sawa.
Unaweza ukaanza kulia, ukaanza kufanyaje. Oh, sorry. No, I'm kidding.
Chui, swali jingine la msingi, umeonekana ukiwa unafanya show mfululizo, lakini pia ukaribu wako sasa na Harmonize umetengeneza trend kwa watazamaji wengi, kwa mashabiki wengi wa Harmonize, wa Rayvanny, wa Next Level, wa Konde Gang and all stuff, lakini ukaribu wako pia umetengeneza attention kwa baadhi ya watu ambao wanaokuchukulieni kwa tofauti, wakati tofauti pia zinaisha. Nimekuona mfululizo ukiwa unafanya show mfululizo, lakini pia juzi ulikuwa kwa Mheshimiwa Mchengerwa. Hongera sana na show ilienda vizuri, nimeiona ile show. Lakini Kuto kuwepo kwako kwa Wasafi Festival Dodoma, watu pia wakawa wanasema inakuwaje? Kwa sababu ya Konde Boy na Rayvanny kwa pamoja au inakuwaje? Tukutegemee kwenye Wasafi Festival zinazokuja?
Unajua kila show unayoniona mimi inakuwa ni ratiba. Kwa sababu mimi napenda kufanya show ambayo nimeandaa. Niandae set ya kuperform, sio tu nipande na mic, say yeah nishuke. No, I don't do that. Kwa naandaa kila kitu ninachokifanya. Kwa ukiona kwenye show nimeenda, maana yake ratiba yangu na show husika viliendana. Wasafi ni familia.
Sawa.
So Diamond is my brother. Ndio maana umeniona kwenye shows tofauti tofauti na tumekuwa tunafanya creativities tofauti tofauti. Ambapo unaniona sijakuwepo, maana yake it was not planned, lakini sio kwamba Wasafi wamenuna au si tuna ugomvi, no, it's not like that. Na speaking about Harmonize, vitu vinaendaga, lakini kuna time inafika vinaisha. Umeona mnakuwa na kuna sometimes mtu akijua kwamba bana hapa nilikosea na we don't have to do it anymore, na wewe unabidi uelewe kwamba okay, kuna leo, kuna kesho, tuko na generation zetu pia. Mimi na mtoto, Harmonize na mtoto, hatuwezi kuweka hayo maugomvi mpaka huko mbele. So tunafika time tunaona kwamba okay, nafikiri enough is enough. Tuishie kwa hivi.
Kuongezea kwa hiyo Rayvanny, labda inakufanya una feel aje ukisikia kuwa watu wanasema, of course you still doing an amazing job, lakini sasa hii unasikia kwenye comment section unasema ati oh, toka Rayvanny atoke Wasafi nyimbo zake hazisikiki sana. Unasikia watu wakisema hivyo, labda at some point ukisikia hivyo una feel aje?
Unajua sasa unashinda kuelewa the day unapokuwa umetoa wimbo au umetoka mara ya kwanza umekuwa superstar. Nilipotoka tu watu wengi wakasema msanii wa kawaida sana, hamna kitu hapo. Hata video yangu ya kwanza nimetoka, itafute kwetu sasa hivi, kasome comments. Wengine wanakuambia mbaya, kuna wengine watakwambia nzuri. Kwa hiyo maneno yapo siku zote, lakini mimi nikikuuliza wewe unaonaje?
Ulikuwa sawa?
Yes. So ni comments tu watu wanaongea.
Vanny Boy.
Yeah.
Kaswali tu hapa, tumeona kongole kwanza kwa tuzo zako ambazo ulizishinda and congratulations pia for the nomination ya Grammy ambayo, yeah, being the only East African artist, I think.
Yeah. Asante sana. Yeah, asante sana. Oh, thanks a lot. Yeah. Sorry, hold on. Umesikia huko? Huyo msanii ambaye toka ametoka huko wanampongeza kwa Grammy. You see? Okay, endelea.
Yeah. Congratulations, sisi kama Wakenya, on behalf of Wakenya, I can confirm that we are so proud of you for the nomination ya Grammy.
Yeah. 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 Thanks a lot.
And sijui wenzako walichukulia vipi being wamekupimanisha sana na mkubwa wako Simba for the nomination, kwa sababu ye bado na pia ilikuwa ombi lake sana kuwe na Grammy ambayo inakuja Tanzania, lakini sisi tunasema East Africa kwa sababu tuko na wewe, yeah, tunakuchukulia kama mwenzetu sana.
Thanks a lot. Yeah. Kweli. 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 Kweli.
First of all, unaichukulia vipi being the only East African artist ambaye amewin ile, amepewa ile nomination ya Grammy?
Yeah.
Hiyo ni swali ya kwanza. La pili, tumeona pale mkakutana na kakako Harmonize na kuna za ndani zile ya kwamba kunaweza kuwa na mziki kazi ambayo inatokea, na pia I'm very sure kuna kazi ambazo mlikuwa mmezifanya na Harmonize ambazo hazikuwa itoka mkiwa pale Wasafi.
Yeah. Yeah. Yeah.
Do you have the right to release them ama mkataba haukubali?
Kwanza naanzia swali uliloishia mwisho. Hatujaifanya kazi zingine ambazo zilikuwa safi na hazikutoka, cha kwanza. Hatukuwepo nayo mpaka muda huu. Lakini mimi na Harmonize tunaongea. Na ngoma tunaweza tukafanya muda wowote kutoka sasa hivi kwa sababu tunaongea na tunashare miziki kila siku. So kuhusu hilo, sio muda mrefu tunaweza tukatoa wimbo wa pamoja. Anything can happen. Lakini kuhusu Grammy, mimi nitaongelea kwenye tofauti sana. Ndaku correct hapo. Wasanii wengi sana wanakuwa nominated kwa Grammy kwa kupitia kazi tofauti tofauti ambazo wanakuwa wameshirikishwa. Ishatokea Nandy, nafikiri ishatokea Diamond pia. Alishirikishwa kwenye nafikiri album ya Alicia Keys if I'm not mistaken. Lakini mimi ni Maluma na wimbo ni Tetema, ambao ni Mama Tetema, ambao ni typical sound ya huku. Tumefanya kuanzia yani from the scratch, kuanzia tuna production yetu, kila kitu chetu. So kuwa nominated kwenye Grammy ni kitu kikubwa sana kwa sababu hata producer anatokea East Africa. Kwa hiyo ni kubwa sana kwa East Africa, ndio maana tunaita ni ya kipekee. Na mimi waga naamini mambo mengi mazuri yanakuja, na nashukuru Mungu kwamba vitu vingi waga vinakuja na watu wanaviona. Mimi kwangu waga nafurahi kwa sababu Mungu waga ananifanyia vitu vingi sana vya tofauti ambavyo watu wengi pengine hawajakutana navyo, na mimi sio kama ndo nina bahati sana, lakini mimi waga nashukuru tu kwamba vinatokea, ila maneno mtu ku criticize, mtu kuongea ni vitu vya kawaida sana, ila mimi I'm always grateful. God is good.
Ray, labda swali moja la mwisho. Tumeona Diamond akiwa congratulate sana wewe na kakako Harmonize. Na ni kitu ambacho kwa watu wengi ilikuwa ni surprise sana because tuliona wewe ukiendea tuzo yako kwa Harmonize, ndio wakati Diamond aliamua kuongea. How do you feel that now the father congratulating the sons wote kwa pamoja na kuambia anafurahia sana kuona mkiendelea? How does it feel?
Nafikiri swali lingekuwa zuri sana kwa Harmonize kwa sababu me I used to that. Diamond ni mtu ambaye naongea naye na mtu ambaye ananipongeza kila siku. Nikishinda tuzo, nimeperform MTV, MTVEMA, nimefanya vitu vingi sana. Yaani toka mimi natoka Diamond ananipongeza. Kwa hata sasa hivi akiniambia ananipongeza, mimi kwangu ni furaha sana. Kitakuwa kitu kipya kwa Harmonize kwa sababu pengine labda hakuwahi kusikia Diamond anaongea hivi karibuni na kumpongeza. Lakini kitu kizuri sana mtu ambaye amewasaidia na mmepata nafasi anakuwa proud na nyie. Unaelewa sijui? Ni kitu kikubwa sana, kitu kizuri sana kwa sababu ni mtu ambaye amewasaidia mpaka sehemu mmefika. Ni mtu ambaye aliwaona vipaji vyenu na anafurahia, so ni kitu kizuri sana.
Chui, pale uliongea kuhusu Khaligraph 3 months ago, ukasema hiyo beef alikuwa anawachangamsha wasanii.
Vanny Boy, ingekuwa kosa isipo
Huko hapa nchini Kenya, unatazama kuonana na Khaligraph?
Khaligraph natamani sana na naye, nataka niende hapo kwenye mall yake. Ni mall ni nyumba yake ile? Ha?
Kubwa sana.
Nimekuuliza swali ile ni mall ni nyumba yake?
Ni mall, ni nyumba.
Nyumba.
Mmoja anaita mall.
Ehe, ni nyumba yake.
Yeah. You know, Kali he's my yeah.
Zetech.
He's my brother, so lazima niende sababu niliona hata ile clip yake. Laki hakuna.
Utaenda kuona nyumba yake.
Sijapata ona hakuna.
Vanny Boy, ingekuwa ni makosa
So I have to go. He's my brother. I think we'll link up. Yeah.
Okay, sure.
sana nisipouliza hii swali, eh? You are one of the artists ambayo kwa kweli amepata kutoka Wasafi na tunaona kwamba kimziki unanawiri sana na watu wanakupongeza sana kwa kazi ambayo unapata kuifanya. But pia tungetaka kuongelelea kidogo pia Rich Mavoko kwa sababu tunajua kwamba pia alikuwa one of the artists ambaye alikuwa under Wasafi and yeye kujoin Wasafi, watu wengi sana wamepata kusema kwamba Wasafi ilipata kumdidimiza kiusanii. Binafsi wewe kama Rayvanny Vanny Boy, are you planning also to work with Rich Mavoko? And so far tangu yeye kutoka Wasafi umejaribu kumtafuta mfanye naye kitu, kwa sababu watu wanaamini kwamba yeye pia ni msanii ambaye kwa kweli alikuwa anafanya vyema sana kabla hajaingia Wasafi na pia alipokuwa pale Wasafi?
Rich Mavoko is my brother na ni mtu ambaye naheshimiana naye sana. Sema hatuonani mimi na Rich Mavoko most of the time, hatuonanagi yani. Nikisema mara ya mwisho lini tulionana sikumbuki. Lakini kama tukikutana tunabidi tufanye kazi, tutafanya kazi. Na ni mtu ambaye yuko talented sana ambaye mimi mwenyewe siku zote waga na wish ningefanya naye hata wimbo mmoja kwa sababu ukiacha ule wimbo ambao tulifanyaga Wasafi wote, mimi sidhani kama nishafanya wimbo na Rich Mavoko. Ni msanii mzuri, lakini nafikiri tukipata time ya kukutana tunaweza tukafanya kazi pamoja, ila hatujaonana muda mrefu sana.
Naam,
Okay, message yako kwa yeye binafsi, that is Rich Mavoko, unaweza mwambia nini?
I got love for him. He's my brother, we family. Yeah. Swali la kishenzi.
Jambo lingine, Vanny Boy, umeonekana ni mtu mwenye kufanya creativity kubwa sana katika show. Hongera katika hilo pia. Na moja kati ya show zako
Lakini wakati tunaendelea sijalala siku tatu.
Sawa. Moja kati ya show zako ambazo ulifanya na baadhi ya mashabiki na watu ambao tunakufuatilia tuliumia ni ile show ya Mbeya. Umetengeneza kama swimming pool fulani, kama kakisiwa, alafu mwisho wa siku akabomoka.
Oh.
Kwanza nataka niulize swali, uwepo wako mapema lilibomoka.
Sio kakabomoka, likabomoka.
Ehe. Uwepo wako mapema katika jiji la Nairobi lakini kuelekea Mombasa ni kuwahi kwa ajili ya hizo creativity zako ambazo always unazifanya katika show, lakini pia natamani kufahamu katika show ambazo huwa unazifanya na zile creativity ambazo unazifanya, gharama zile zinakuwa kwenye waandaji show au zinakuwa kwako?
Kwanza sitaki kuongea sana kuhusiana na gharama zinakuwa upande wa nani, lakini mimi waga nataka tu ku deliver kitu kizuri kwa mashabiki wa Rayvanny.
Yeah, sure.
Umenikumbusha mambo ya pool lile liniumiza sana moyo sababu niweka hela nyingi na hela nyingi zikaenda.
Basi.